Akizungumza katika hafla ya kuwapongeza walimu na wanafunzi wa skuli ya Lumumba kufuatia ufaulu mzuri wa wanafunzi wa kidato cha 4 na cha pili, Mheshimiwa Riziki ameshauri kuchukuliwa juhudi za kurejesha hadhi ya skuli hiyo kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Yote haya yamewezekana kutokana na jitihada zenu walimu ambazo mnazichukua na kwa kweli tumeziona. Maana wanasema ukihadithiwa unakuwa hata hainogi, lakini pengine kuhadithiwa, kuongeza ile, yani kuongeza chumvi, Waswahili wanasema balagha, yote haya yalikuwa wanasema ni story, lakini mliamua mkatulia, mkatuambia, mnasema kwamba vipi? Mnasema kwamba hapa kazi tu, lakini wanasema kwamba action speaks louder than words.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Musa Hassan Musa amesema ongezeko la ufaulu kwa skuli umechangiwa na ushirikiano kati ya walimu, wazee, wanafunzi pamoja na wizara, hatua iliyosababisha kupata wanafunzi 54 wa Division 1, Division 2 wanafunzi 42, Division 3 ni wanafunzi 10.
Tuna imani kwamba kama ungekaa kambini wote, basi wote wangekuja division 1 na division 2. Kwa hiyo kwa 100% tunasema kwamba kambi ile ya wanafunzi tuliyoweka hapa imefanikiwa, na imefanikiwa kwa sababu ilikuwa na nguvu za 100% za Wizara ya Elimu, nguvu za wahisani kuwakilisha kuchangia shilingi milioni 1, lakini walimu ulioona hapa wote walikuwa ni mwili wa ile kambi, kwa maana wao walishughulika asilimia zote kuwepo kambini.
Katika hafla hiyo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri ameelezea juhudi za wizara hiyo katika kuendeleza viwango vya ufaulu kwa skuli mbalimbali za Zanzibar.
Mwalimu atawajibika kwa somo lake kufanywa vibaya na wanafunzi wake, yeye mwenyewe kwanza, badala ya kumwajibisha mwalimu mkuu peke yake, no, ataanza mwalimu mwenyewe wa somo. Kwa nini somo lake la dini wanafunzi hawakufanya vizuri? Kwa nini somo lake la kemistri? Ataeleza.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.